Wewe tumekuona umeunganisha Wakenya. Mimi nakuhimiza hivi, kuja hapa Jacaranda usaidia hawa watu wa Jacaranda. Hapa Jacaranda watu wamesoma, hapa Jacaranda watu wako na uwezo, na hapa Jacaranda kuna wale ambao wana support serikali. Mimi nataka kukuambia ukuje hapa Jacaranda ushike hawa mkono, kwa sababu hawa wamesimama kidete na wanakuunga mkono, kwa sababu sisi tunaona vile unafanya kazi, unafanya kazi mzuri. Leo mizani imetoa vile wabunge wanafanya kazi. Sijaona wewe umewekwa wapi, lakini mimi naona kama hujawekwa hapo namba 2, hiyo mizani ni bias. Wewe unafaa ukuwe namba 1 ama namba 2, kwa sababu unafanya kazi mzuri, unaelimisha watu wa constituency wako, unawapea empowerment. Mimi nataka kusema kama mizani haijakuweka namba 1, hiyo mizani ni biased. Na hiyo mizani hiyo nini yenye wametoa inafaa itupiliwe mbali, kwa sababu OSCAR SUDI mimi naona by 2020, 2032 baada ya William Ruto kutoka kwa uongozi, yule ambaye atasimamishwa aweke OSCAR SUDI naibu wake. Kama si OSCAR SUDI, aweke Aaron Cheruiyot ndiye awe naibu wa huyo mtu, kwa sababu OSCAR SUDI ni mtu mchapakazi. OSCAR SUDI wakati Wamunyoro alikuwa naibu, OSCAR SUDI ndiye alisimama kidete akamtetea, akasema huyu tulimtoa akiwa DO, akawa mbunge term moja, na sasa saa hii yeye ni naibu wa rais. OSCAR SUDI ndiye alimtetea. Kwa hivyo OSCAR SUDI ni leader ambaye ako na msimamo. Yeye ndiye kiongozi ambaye anasikiza Wakenya. Mimi naona baada ya Kapseret anafaa aende Deputy President of Republic of Kenya, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ako na wanawake wawili, na kukuwa na wanawake wawili sio kitu rahisi. Ukiwa na wanawake wawili na wanakaa kwa boma moja, hiyo inamaanisha ya kwamba wewe unaweza unganisha watu. Na ukiwa na wanawake wawili na watu wako na watoto na unawaleta pamoja, hiyo ni ishara ya kwamba wewe unaweza leta watu pamoja, kwa sababu kukuwa na wanawake wawili sio kitu rahisi. Huyu OSCAR SUDI ameshinda hata Wamunyoro kwa sababu yeye ako na wanawake wawili, Wamunyoro ako na mwanamke mmoja. OSCAR SUDI ako na watoto zaidi watano, Wamunyoro ako tu na watoto wawili. Kumaanisha hata kuchapa maji OSCAR SUDI anachapa maji kushinda Wamunyoro. Kwa hivyo mimi nasema OSCAR SUDI ni kiongozi ambaye anafaa apewe nafasi na aongoze hii nchi. Na hiyo nafasi yenye anaweza pewa, mimi naona 2032 apewe nafasi wa kuwa naibu wa rais wa hii nchi, kwa sababu yeye ni kiongozi kamili. Mimi naunga mkono OSCAR SUDI, na kama si OSCAR SUDI, Aaron Cheruiyot. Hao ni viongozi ambao wametuonyesha ya kwamba wanaweza ongoza. Kwa hivyo sisi hapa bunge la Jacaranda tunawakaribisha wakuje hapa bunge la Jacaranda wakutane na sisi. Na sisi kama wanabunge wa Jacaranda, wale ambao wanaunga mkono serikali, tumeona viongozi wakiitwa State House kila mara. Hata sisi hapa Jacaranda tunataka tuitwe State House, tupange mikakati ya kuendeleza hii nchi. Tunataka sisi pia tuende tukae kwa table. Saa zile vijana pia wanapewa kazi, sisi pia tupewe, tuseme wewe unaenda kuwa chairman pale, wewe unaenda kuwa kiongozi pale. So, kwa hivyo mimi naambia Rais William Ruto uite wanabunge wa Jacaranda. Ulishatualika hapo nyuma, lakini hatujawahi kuja. Lakini sasa saa hii mimi nataka unipigie simu wewe mwenyewe uniambie nataka upange wanabunge wa Jacaranda waende State House wapangiwe kazi, ili vijana wasidaiwe na HELB na hawajaanza kazi. Nataka upewe vijana kazi, alafu ndio HELB wakujie. Lakini kama hawajapata kazi na HELB tayari imeshakuja inawadai, hiyo sio haki. Mimi nataka vijana waitwe State House wapewe kazi. Asante sana.